Haji Sunday Manara, Bugatti ama Triple King kama vile unavyopenda kujiita na wewe unajinasibu hivyo, kipenzi cha wengi wapenda soka hususan Afrika Mashariki, nyumbani Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda, Afrika na duniani. Kazi yako imetukuka sana kwa sababu ya kile ulichokifanya miaka kadhaa katika klabu ya Simba na Young Africans. Amini kwamba wapo wengi wanavutiwa na wamekuwa mashabiki wa kazi ambayo umekuwa ukifanya kwa jasho kubwa sana. Nikurudishe nyuma kipindi huko Msimbazi, Haji Sunday Manara, huenda umesahau. Unakumbuka kipindi cha Wa Inda Wida, unakumbuka kipindi cha ama zetu ama zao, lakini pia unakumbuka ile do or die ambayo ulianzisha kisha ikazaa matunda na watu wakaifurahia kazi ya jasho lako ambalo Mwenyezi Mungu hakika amekujalia, na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kukunyang'anya kile ambacho umejaliwa na Mwenyezi Mungu, isipokuwa binadamu anaweza tu akakichelewesha, na sometimes unaweza kuwa wewe mwenyewe unajichelewesha kufika nchi ya ahadi ambayo uliahidiwa wewe kufika, Bwana Haji Sunday Manara. Lakini pia kuhama kwako kutoka Msimbazi kwenda Yanga haijawahi kuwa kitu cha kuwashangaza, kwa sababu wapo waliokutangulia wewe walihama, ikiwemo mtu kama Senzo ambaye alikuwa ni moja kati ya ma CEO wa Simba, alihama kutoka Simba kwenda Yanga. Lakini je, uliwahi kuona wana Simba wakimchukia? Uliwahi kuona wachambuzi wa soka na vyombo vya habari vikiripoti mambo ya hovu ya Bwana Senzo? Hapana. Hii ni kwa sababu yeye aliamini katika uthubutu na kufanya kazi zaidi kuliko kuwekeza katika vitu vingine ambavyo huenda vikawa havina msingi. Haji Sunday Manara ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipigana sana kuifanya nembo ama logo ya timu wanaoifanyia kazi kuwa na ukubwa ule ambao yeye anaofikiria katika kichwa chake, kisha kuiweka katika mdomo, lakini pia kuiweka katika maarifa na majukumu ya kazi, kisha kuipa kipaumbele na kuipigania hiyo logo sana, mfano logo ya Simba, Bakhresa na makampuni yake na vingine vingi ambavyo umewahi kuvishikilia vikaonekana ni vitu kutoka hali ya kutokuwa vitu ama vile ulivyovikuta. Sasa Bwana Haji Sunday Manara, hii ni barua ya wazi kabisa. Dhumuni la kuandika barua hii ni kukuhitaji wewe kukumbuka wapi ulipokosea, wapi ulipoanguka na wapi ulipojikwaa pia, ili uweze kujirekebisha. Huenda watu wengi ambao tunahisi hawakupendi ndio watu wanaokupenda zaidi, kwa sababu wako rahisi kusema madhaifu yako ili uwe rahisi kujirekebisha. Nakumbuka wiki kadhaa zilizopita uliomba msamaha, lakini baadaye ukaja ukatengua. Lakini tunaona tena wiki hii unaingia tena katika story ya kuomba msamaha mpya kwa mara nyingine tena. So huenda pia hata wewe mwenyewe huyaoni matatizo yako. Sasa tunachukua nafasi hii kukuandikia barua ya wazi Bwana Haji Sunday Manara, mmoja kati ya vioo vya tasnia ya habari, mahafisa katika vilabu vyetu hivi vikubwa vya hapa Tanzania. Nazungumzia Simba na Yanga ambayo ndio inabeba ramani, taswira na muonekano wote wa soka la ndani na nje ya mipaka ya hapa Tanzania. Ukijirekebisha wewe utakuwa umewafundisha watu wengi sana, kwa sababu wanaokupenda wanaiga na wasiokupenda pia wanajifunza. Kukosea kwako ndo kujifunza kwao, na kupatia kwako ndio marekebisho ya makosa ya watu wengine ambao wewe umewafunza. Sasa hii ni barua ya wazi kutoka kwa vijana, kwa watu wote ambao wanapenda maendeleo yako na wanavutiwa pia na kazi yako. Basi ni vyema ukajirekebisha kwa yale ambayo umeyakosea na kutokuyarudia tena. Bwana Haji Sunday Manara, hongera, lakini pia pole. Tuna imani kwamba msamaha wako utasikika.